Wananchi wa wilaya Muleba mkoani Kagera wametakiwa kushirikiana na mamlaka kwa kutoa taarifa za haraka pindi wanapohisi kuna mtu anayehusika na kuibwa kwa mtoto mwenye ualbino Asimwe Novarti. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Muleba Dr. Abel Nyamahanga baada ya kufika kijiji cha Bulamula kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na kupotea kwa mtoto huyo. Sasa tunaungana na mwenzetu Benson Eustace ambaye ameambatana na mkuu wa wilaya Dr. Nyamahanga kwa ajili ya kufahamu zaidi. Benson, habari za wakati huu na pengine utufahamishe tangu kupotea kwa mtoto huyu sambamba na kauli ambayo imetolewa na mkuu wa wilaya, ni hatua gani nyingine ambazo zimefanyika?
Ni kweli mpaka sasa ni siku ya nne toka mtoto huyo aibiwe au akwapuliwe nyumbani kwao kama katika kijiji cha Bulamula, ambapo hii leo mkuu wa wilaya ya Muleba amefika katika nyumbani kwa mtoto huyo ambapo ni kwa Bwana Novarti kwa ajili ya kuwafariji wazazi pamoja na ndugu ambao wameweka kambi katika familia hiyo ambayo wanatafuta namna ya kuweza kumpata mtoto huyo, kama ambavyo tunaweza tukamsikiliza hapa mkuu wa wilaya Muleba akizungumza na wananchi hao mara baada ya kufika katika familia hiyo.
Tunataka mtoto huyu kwa gharama yoyote ile tumpate, kwa mshikamano wetu, kwa umoja wetu kama jamii, wote kama wapenda amani na wapenda utulivu, tumpate mtoto huyu. Na sitegemei kama tendo hili na tukio hili litajitokeza popote kwa namna yote ile, au tetesi zozote zile kwamba kuna binadamu, kuna mlemavu wa ngozi amepotea pahala. Watendaji wa vijiji, sasa ni wakati wa kufanya sensa ya wenzetu hawa wenye ulemavu wa ngozi. Tujue kaya ipi ina mlemavu, kijiji kipi kina walemavu wangapi, ili tutunze kwenye taarifa zetu sasa, maana dalili hizi sio njema kabisa.
Yes. Mbali na mkuu wa wilaya kueleza hatua hizo ambazo wanazidi kuzichukua kwa ajili ya ufuatiliaji, lakini pia na kutafuta namna kwa ajili ya kumpata mtoto huyo, jeshi la polisi tumezungumza na OCS wa kituo cha Kamachumu ambaye kiko karibu na nyumbani kwa mtoto huyo, ameeleza mipango ambayo wameiweka, lakini tumeahidiwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera majira ya saa 8 atazungumza na vyombo vya habari kueleza hatua zaidi ambazo wanazichukua za kufuatilia tukio hilo la wizi wa mtoto.
Benson, kwa upande wa wazazi wapo kwenye hali gani na labda wamezungumza kitu gani?
Nimebahatika kuzungumza na mama wa mtoto akielezea tukio jinsi ambavyo lilivyokuwa toka mtoto huyo aibiwe siku ya Alhamisi ya Mei 30 mwaka huu, akieleza kuwa alikuwa ndani na ndipo watu wawili walimuita kwa nje wakiomba msaada baada ya kudai kuwa mmoja wao amegongwa na nyoka. Mama huyo baada ya kutoka alivamiwa na mmoja wao na baadaye mwingine aliingia ndani na kukwapua mtoto huyo na kukimbia naye kusikojulikana. Baada ya hapo waliitwa katika kituo cha polisi Muleba kwa ajili ya kufanya mahojiano, na siku ya juzi aliachiwa mama wa mtoto na kurejea nyumbani, lakini baba wa mtoto mpaka sasa hajaachiliwa, yuko katika mikono ya jeshi la polisi.
Asante sana Benson kwa taarifa hiyo kwa wakati huu. Bila shaka tutaendelea kufahamu zaidi kutoka huko Kagera.
Yes.